Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umewakutanisha wenyeji Ruvu Shooting wakicheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni kuvutia sana kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu wameweza kulishuhudia boli likitembea. Kama umeyapenda matokeo ya Simba siku ya leo, embu gonga like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment siku ya leo ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu. Katika dakika 3 John Raphael Bocco Papa akipokea pasi safi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba kwa bao safi, bao la kisigino. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 17 John Raphael Bocco akipokea pasi safi kutoka kwa Mwamba Lusaka akaweza kuscore bao la pili na ni bao lake la pili katika ligi kuu ya NBC. Lakini kabla ya kwenda half time, dakika ya 35 Shomari Salum Kapombe Show me the way akipokea pasi safi kutoka kwa Mwamba Lusaka akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na ndipo Simba walipotoka kifua mbele katika half time. Lakini katika kipindi cha pili tena dakika ya 69 kupitia kwa John Raphael Bocco Papa siku ya leo akaweza kuscore hat-trick yake, yani mabao matatu akipokea pasi safi kutoka kwa Mzamiru Yassin. Na kwa upande mwingine siku ya leo Simba Sports Club wameweza kulitandaza boli. Mpaka sasa Simba wamecheza michezo 12. Katika michezo 12 ambao wamecheza, basi wana alama 27 zinazowafanya kuongoza ligi kuu ya NBC, huku masimu wao Yanga Sports Club wako nafasi ya pili wakiwa na alama 26 katika michezo 10 ambayo wamecheza. Mchezo unaofuatia Simba ni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya